Oi, haya ni mambo 10 usiyoyajua kumhusu IShowSpeed. Jina lake halisi ni Darren Jason Watkins Jr. Alizaliwa Januari 21 mwaka 2005. Huyu ni streamer anayejizolea umaarufu duniani kwa kuwa na uwezo wa kugeuza vitu anavyofanya kila siku kuwa entertainment, yaani burudani inayotizamwa na mamilioni ya watu duniani. Moja, alianza YouTube mwaka 2016 bila kuwa na ushawishi wala mashabiki kabisa. Alikuwa na stream kwa watu wachache kwa miezi mingi kabla haja break the internet na kuwa maarufu zaidi duniani. Mbili, alidrop shule ili afocus na YouTube. Safari yake ya kielimu haikuwa ndefu sana, kwani alimaliza high school na hakuendelea na college. Tatu, Cristiano Ronaldo ndiye aliyemfanya aende viral duniani. Ukiachilia mbali energy yake na tabia za kitoto alizokuwa akizifanya kwenye streams zake, kauli yake ya siu na mapenzi yake kwa Ronaldo vilimfungulia milango na kuwa na global audience, kujulikana zaidi duniani kote. Nne, ana nyimbo zake pia ambazo zimekimbiza kuwa na views na streams. Nyimbo kama World Cup, Sheki na Ronaldo zilifanya vizuri Spotify na YouTube. Kwa mfano, wimbo wake wa World Cup una streams zaidi ya milioni 92 Spotify na views milioni 195 kwenye YouTube. Tano, amewahi kupigwa bani mara kadhaa kwenye platform zake. Alipigwa bani mara kadhaa kwenye mitandao kama Twitch na YouTube, ikampa strikes, lakini hakukata tamaa kutokana na video zake kuvunja sheria za YouTube. Sita, lengo lake si kuwa YouTuber tu au streamer. Speed ni global entertainer, mwanamuziki, content creator na influencer. IShowSpeed ni mfano halisi wa internet raised star, yaani nyota aliyekuwa kupitia mtandao. Saba, alifikisha subscribers zaidi ya milioni 20 ndani ya miaka 3. Imagine, mwaka 2021 alikuwa na subscribers chini ya 100,000. Mwaka 2022 alikuwa na subscribers zaidi ya milioni 10. Mwaka 2024 hadi mwaka 2025 amekuwa na subscribers zaidi ya milioni 20. Kwa sasa ana subscribers zaidi ya milioni 48 kwenye YouTube channel yake, akikuwa haraka zaidi kuliko creators wengi zaidi kwa kizazi chake. Nane, IShowSpeed alikuwa ana stream masaa 6 hadi 10 kwa siku. Consistency yake ilikuwa extreme. Alifanya live streams karibu kila siku kipindi cha mwanzo. Audience yake kubwa ni Gen Z, umri wa miaka 13 hadi 24. Zaidi ya asilimia 60 ya audience yake ni vijana. Ndiyo maana brand za vijana humfuata sana kumpa deals za matangazo. Tisa, IShowSpeed ana media training, behind the scene, content creators. Licha ya kuwa na ukubwa wa timu, jamaa yeye ana watu wa PR, ana managers, ana legal support kwa maana ya msaada wa kisheria. Lakini pia Speed sio mtu anaenda tu, kuna timu nyuma yake ambayo ina mastermind kila jambo ambalo anakuwa analifanya. 10, ana IQ ya content timing. Speed anajua lini acheze game, lini aimbe, lini afanye streaming. Content zake haziko random kama watu wanavyodhani. Jamaa yuko well organized, kila anachofanya ni kile ambacho timu yake imepanga kukifanya. Ana mashabiki zaidi nje ya Marekani. Nchi zinazomfuatilia sana ni Uingereza, Brazil, Nigeria, Ufaransa na sasa nchi za Afrika zimeingia kwenye listi ya nchi ambazo zinamfuatilia zaidi IShowSpeed. Ronaldo Factor, football culture ndiyo mambo ambayo yamempa umaarufu zaidi mwamba huyu IShowSpeed. Ana rekodi ya live stream zenye views 300,000 na kuendelea kwa wakati mmoja. Hii ni level ya top streamers duniani. Creators wengi huwa hawafikii hata 50,000 kwa wakati mmoja, lakini mwamba yeye hufikisha mpaka 300,000 wafuatiliaji wanaomfuatilia kwenye stream zake. Amefanya kolabo na mastaa wakubwa akiwemo Kai Cenat, Mr Beast, Logan Paul, wacheza mpira pamoja na watu mashuhuri mbalimbali wamekuwa akishirikiana kwenye streams zake ambazo amekuwa akizifanya. Collabs ziliongeza reach yake exponentially. Wakisema exponential potential, basi watu maarufu wameongeza namna yeye kuweza kufuatiliwa zaidi. Jamaa analenga longevity, si virality tu, yaani kustay kwa muda mrefu, sio kwenda mbali. Hategemei algorithm Na ana digital community kubwa sana, ana trend tu, community na algorithm vinaenda pamoja na kumfanya awe bora zaidi. Speed ni case study ya digital era, anafundisha attention economy, personal branding na power ya personality. IShowSpeed si kichaa tu wa mtandaoni, ni entertainer, brand, artist, global internet figure. Unadhani Speed ni entertainer au overhyped? Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Wino wa siara wa taifa, inaitwa Comic Cliff, msema chochote ni hivi hivi, ndio mie husema.